Daayinkay ku sii oo Cabdulow cadow ku soo goobe kuma galaan kuma gumaadaan intay gaari ku hor dhigtaan oo guulihii gacanta weynaya kaa gambiyo Allah kugu gaafagaasha malaa'igeed Cabdilow cadowgaada sidii ceedka uga sare. Maalkiisa waa malyuun, madax ma xiranaayo ma waalanaayo maal, madax ma xiranaayo ma waalanaayo maal, oo maalawowgii daqaa mooradagu jiraan, oo maalawowgii daqaa mooradagu jiraan, maseerni kuu haayo meel meeltaa isku rido. Madaxuuna saaran yahay Cabduul waa naga mas-uul, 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 madaxuuna saaran yahay waa naga mas-uul, madaxuuna saaran yahay Cabduul waa naga mas-uul, madaxuuna saaran yahay Cabduul waa naga mas-uul, madaxuuna saaran yahay.
Oo beenta laga dhaadhiciyey, waxaan dhahaynaa Abdul is the only governor for 2027, inshallah. So waxaan ii sheegi, as youth of Abokor, waxba been bannaanka yaan igala dhaadhicin. Libaaxa waa Abdul, soo ma ogtiin? Maasha Allah. Abdul, my name's Isa Ahmed.
Without even consulting with him. Akiwa Nairobi ndo amesikia hata family wamekuendorse, wewe unakaa nini? Toka hapa. So tunataka, we need you to lead us, please.
Assalamu alaikum. Waxaan salaamayaa Mheshimiwa Abdul, Samira dada yetu, our aspirant Rosafi kutoka Sengauli Ward, Dr. from Jubaland. Oh, tuko na mgeni kutoka Baha Chairman Abdugo, mtu chupavu, karibu. Our ward MC, Mr. Duale. Kwa jina mimi naitwa Mahmud Shukri. I'm Abokor Adan Youth Chairman. Tunakaribisha our main objective ambayo tumekuja hapa sisi ndio tumealika Honorable Abdul Haji ajuane na sisi atusalamie, manake we are behind him fully. Abdul, Abokor Youth sio hii peke yao, we are huge number than this. Next time inshallah Mungu atujalia tutakuwa na wewe na fursa mzuri nyingine inshallah. The only thing ambaye kama sisi tunataka Abdul awe gavana yetu, tulisema Samawadal walisema gavana ni Abdul mtarejeo inshallah, lakini tunataka community mobilization. Kumobilize community in huge number ni kutafuta kura kwa njia gani? Watu wakate kura kwanza, tuende mashinani kila kona, tuambie watu silaha yetu ya kupigana ile Abdul awe governor ni kukata kura. Tukipata kura tena tunaambia watu wa vote. Hiyo mobilization lazima door to door tufanye, tujue number of. Number two, sisi as a governor, Honorable Abdul Haji, our current sitting senator, tunajua vile tumesema hii familia ya Abokor Adan, we are lacking job creation, huge number of us tulivutwa kazi kutoka the current governor, na sio peke yetu, huge number of Garissa County youth, lakini hii ndio watu wengi sana ambaye kidogo we being jeopardized by our future as a survivor, as a youth. Tunaomba uangalie with humane consideration vile ama njia yoyote ambayo ukamilifu taratibu vile itapatikana before you come to ya hiyo kikao nini kitu kubwa ya governor. Tunataka tuangalie na macho yako ile number of us turudishiwe kazi kwa uombe nini governor. Mwisho yangu, Vile tumesema kuna hapa na pale kidogo mzozo, na hiyo tunatarejea inshallah, na dua tunaomba kila siku na Mwenyezi Mungu atujalie governor, aspirant governor kutoka Geedka Samawadal iwe moja, na huyo moja tunatarejea iwe Abdul Haji Chalala Abdul.
Waxaan aad u salaamayaa incoming governor insha Allah, walaalkayga garabkayga midigta ah Abdul Maxamed Yuusuf Xaaji. Waxaa kaloon salaamayaa Roho Safi iyo inta kaloo magac iyo mansabkaad ku fadhidin aan idinku salaamaya. Magacayga waa Samiiro Bare, waxaan ahay gabar Abokor Aadan, waxaan ahay gabar ina Yuusuf Xaaji ah. Ma maqasheen? Abokor Aadan waxaan ka ahay gabar ina Maxamed Yuusuf Xaaji ah. Cabduul iyo walaalkii waa garabkayga midig iyo bidax. Abokor Aadan anaa runta idin sheegi. Irsaaqada Ilaahay baa bixiyaa, laakiin Ilaahay wuxuu dhahay dad baan dadka ugu soo dhiibaa. Been mise run? Ani irsaaqada Ilaahay wuxuu igu soo dhiibay labadan wiil oo ina Maxamed Yuusuf Xaaji ah. Gabar Abokor Aadan nimana iimay fiirinin. Adduunka waxaa la marinayaa ilmo Xaaji Abokor Aadan ay nacban yihiin. Waa been. Been way taas. Ani waa la qadeeyaa, waa la quraacdaa. Ma ifiijiyaan? Gabar Abokor Aadan soo miihi? Bes hadee wakaa Cabduul tareenkiisa u dhaqaaqa. Abokor Aadan oo haddaa harta shaqo iyo shaqalada isku leh. Wali dhalinyaradaan la hadli. Wali dhalinyarada yaani la sirin. Dowladda meeshay u socoto waa wada arkaysin soo ma? Dowladda way dhaqaaqdee, wax ku darsada. Ma maqlaysiin? Bilcaanta aaway? Bilcaanta iyo dhalinyarada waxa la dulmo kuuraha ka dambe waa bilcaanta iyo dhalinyarada. Yaani la isticmaali, don't be a political tool. Ma maqlaysiin? Cabduul tareenkiisu u dhaqaaqe. Cabduul waa walaal jiro, Cabduul waa nin tolfiyo, Cabduul waa nin wadno fiican. Ma maqashiin? Cabduul wakaas, Cabduul waa, ma maqlaysiin? Cabduul ha la dhiso insha Allah. Warka wuu isku dhammaaday.
الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. Mheshimiwa the incoming governor, the sitting senator, pongezi. Baada ya kushukuru Allah subhanahu wa ta'ala, surely we trust you. Nataka kuambia youth ya Abokor Aadan, wacha hata niwachane Kiswahili na Kizungu, af Somali aan ku hadlayaa si fiicanna ii dhegeysta. Horta barye saca laguma qarin karo. Aliye na macho haambiwi tazama. Dalili ya mvua ni mawingu. Abokor Aadanow, lafdhabarkii Abokor Aadaad tihiin dhalinta. Waxaan idin sheega amaan idinka digaya, yaa niila mal habaabibinin. Waqtiga hadda la joogo, casriga la joogo, wixii hore waa laga tagay. Siyaasiga hore ma jiro oo lis raranaya ma jiro. Siyaasigan xikmad iyo fikrad saliim eh waa interest. Meeshii qaayihii loo jeedo iyo meeshaad adiga wax ku darsan karto hala kala fahmo. Waxaan idin leeyahay Samawadal wuu ka baxe Cabduul, ma fahanteen? Siiwa wuu ka baxe, Ogaadeen wuu ka baxe, Soomaali weyn aad dhisi haysaa. Markaasaa idin biji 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 ku haysan siyaasa duuniya niila keenahaya. Waxaas iska jira, shalaanta waa shay xaaraan ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you, mheshimiwa.
Asante sana. Assalamu alaikum tena. Nataka kuwashukuru sana. Hii mkutano ilipangwa kwa muda mchache na vijana ambaye walisema walikuwa wanataka tukutane. Nilijua ya kwamba kesho na kesho kutwa sitakuwa na nafasi, ndo tukakubaliana leo baada ya asr. Lakini inshallah tutapanga mkutano mwingine kubwa zaidi. Lakini nataka mujue, tangu nimeanza ama hii maneno ya governor Ya Garissa County imeanza, sijakutana na family ingine ya Samawadal. Hii ndo ya kwanza ya youth ya Abokor, ndo family ya kwanza. Na mimi nawashukuru sana. Tulikuwa na Mheshimiwa Aladala na Samira wakati ile election ingine, na maneno mingi ilikuwa inatembea. Tulikuwa iko watu walikuwa wanatutishia, wanatuambia family ya Abokor haiko na nyinyi, na sisi tulikataa hiyo maneno. Samira hapa ni shahidi na Aladala, hata tukiwa Masalani tulikutana na family ya Abokor na tulishikana na wao na tukafaulu kwa ile jambo ambaye tulikuwa tumekubaliana. Baada ya kuapishwa mambo kidogo ilibadilika. Ndo leo mpaka leo vijana wetu wengi wanalalamika, wanasema hakuna kazi wamepata kutoka Garissa County Government. Mimi nilipokuwa Mbalambala na watu walijaribu kubadilisha maneno yangu. Nilipokuwa Mbalambala mimi nilisema hii kiti ya ugavana si mimi Abdul Haji ambaye nataka hii kiti ya ugavana. Safari hii Samawadal wamesema wanataka gavana ya Garissa County, na mimi ni kati ya vijana yenyu moja ambaye yuko tayari kuongoza hiyo vita ya kuwania kiti ya gavana ya Garissa County. Na nikasema kwamba maamuzi yetu imepelekwa kwa Gedi ya Samawadal. Tunangojea maamuzi ya Gedi ya Samawadal. Wakisema ni mimi, tunasema alhamdulillah, tutaanza safari. Wakisema si mimi, wacha nifafanue hapa leo kwa uwazi. Gedi ya Samawadal wakisema Abdul Haji sio candidate yetu ya governor, mimi niko tayari kuachana na siasa kabisa. Niko tayari kuachana na siasa, niende nitafute kazi ya national government ama niendelee na biashara zangu. Na Gedo wakisema ni mimi, sote tutafunga mshipi, na lazima mujue mandugu zangu, siwezi kufaulu kushika kiti ya Garissa County Government kama nyinyi mandugu zangu hamunibebi mimi kwa bega yenu. Family ya Samawadal wanataka governor. Mimi kama moja ya viongozi, mimi ni kazi yangu ni kuhakikisha nimefikisha Samawadal ile mahali wanataka kufika. Na sahihi siwezi kusema vipi nitasaidia jamii ya Garissa nikikuwa governor, kwa ajili si mnajua hata manifesto vitu kama hiyo hatuwezi kutoa mpaka dakika ya mwisho. Lakini nataka kuwahakikishia leo mkinibeba munifikishe ile mahali tunatakana kufika, mimi nitahakikisha hata kama si kazi katika Garissa County Government, vijana watapata makazi wakiishi hapa hapa Garissa. Wale watu ambaye hawataki sisi tusimame kama governor, mimi nitawaambia sababu ile hawataki Samawadal afaulu kuwa governor ya Garissa ni kwa sababu hawataki mabadiliko. Wanajua sisi kama jamii kwanza ni watu ya amani.
Sisi kama jamii hatuna dhulma. Sisi kama jamii tukikaa na watu tunahakikisha tunafanya haki kwa kila mtu ya Garissa. Iko watu ambaye hawataki hiyo, hawataki mabadiliko. Kitu ingine hawataki ni vijana kushikilia uongozi katika Garissa County. Wanajua ya kwamba tukifaulu, vijana katika Garissa County ndo watatawala Garissa County. Na sisi tunafahamu ya kwamba future ya generation yoyote iko kwa mkono ya youth. Safari hii Rais Ruto ametusaidia kwa kuondoa vetting ya ID. Nataka muchukue hii nafasi, muhakikishe vijana wote wanajiandikisha kwa kura, na wakati ya kura ikifika tupige kura kwa wengi, ndo vijana wajulikane wako wengi. Mimi nataka safari hii tupige firimbi mpaka wale mandugu zetu ambayo wako diaspora, wale wako South Africa, hata wale ambayo wako diaspora ingine eneo za Kenya, hata wale mandugu zetu wako eneo ya Lamu, warudi wa register kura yao Garissa County. Safari hii Samawadal wamesema ni wakati yao. Kweli urongo? Na kama ni wakati yenyu sasa, lazima tuite watu yetu yote wapige kura hapa Garissa County. Mimi nataka kuwashukuru sana vijana viongozi wa youth ambayo wamepanga hii mkutano. Mimi ni ndugu yenyu na mimi sibagui kati ya Samawadal. Na tukijaliwa kufika ile mahali tunafika, hii Garissa County ni kubwa, serikali ya county ni kubwa, serikali ya dola ya Kenya ni kubwa, nafasi iko mingi, tutahakikisha vijana wote wamepata nafasi yao. Iko mambo mingi tunafaa kuongea, na inshallah tutapanga, tukae chini tuongee zaidi. Mara mingi mumeona kwa social media watu wakiongea huko nje, iko mambo mingi ya uongo, mambo ingine ni ya fitina, na sisi hatujibu. Lakini itafika wakati tutaongea na tutawaeleza ile ambao ni ya kweli na ile ambao ni ya uongo. Kwa ajili wakati ni mchache, mimi nataka kuchukua nafasi hii niwaombe kama mandugu zangu, munishikilie mkono, munipatie bega yenyu, garabu munipatie, na mimi nitawafikisha ile mahali munataka tufike, na Mwenyezi Mungu inshallah subhanahu wa ta'ala atatujalia imani yetu kwa Mwenyezi Mungu. Yangu ni kuwaomba tafadhalini, mandugu zangu, sisi tulipoanza siasa tulisema tunataka kuunganisha Samawadal ikuwe kitu moja. Kwa ajili ya midnimo tutakuwa na nguvu, na tukikuwa na nguvu tutaheshimiwa. Leo alhamdulillah, tukiwa hapa Garissa County, watu wanatambua ya kwamba iko jamii iko na haki yake ya kisiasa hapa Garissa, inaitwa Samawadal. Na tukimaliza na maneno ya gate, tutaenda kuongea na mandugu zetu. Tutaongea na mandugu zetu Sinwak, Tutaongea na mandugu zetu Aulian na tutawaambia wote tukuje pamoja kama jamii ya Ogaden, watuunge mkono, waone kazi yetu tukipata hiyo kiti inshallah. Jambo lingine ya mwisho, tumesikia iko ukame. Tumesukuma serikali kuu na serikali wametoa 4.1 billion kwa kusaidia kwa ukame. Katika wakati mchache serikali wametuhakikishia kwamba chakula, maji, hata manyasi ya ng'ombe itapelekwa kwa kila eneo ambaye iko na ukame. Tuombe Mungu tupate mvua insha Allah na tuweze kupata chakula ya binadamu na chakula ya wanyama yetu, ndo tusipoteze mifugo yetu vile tulipoteza wakati ya ile drought ingine. Sina zaidi ya kusema, wakati imekwisha. Nataka kuwashukuru sana vijana ya familia ya Abokor. Asanteni sana. Asanteni sana. Nimewashukuru kwa hii mkutano na Mwenyezi Mungu awabariki. Mwenyezi Mungu abariki Garissa County na Mwenyezi Mungu abariki Kenya yetu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.